Hamisa akiwa na furaha tele leo hii ametupia picha mbalimbali za yeye pamoja na mtoto wake wa kiume, na pale chini kuna comments nyingi sana ambazo zimepatikana. Watanzania wanashangazwa na ukuaji wa mtoto wa Hamisa Mobetto. Unajua mtoto wa Hamisa ni mtu ambaye haonekani kabisa, ni mara chache sana utamwona mtoto wa Hamisa, na pengine mwaka huu utakuwa umemwona mara mbili mara tatu, na hili ni jambo ambalo Hamisa anajitahidi sana kuishi maisha ya siri kati yake yeye pamoja na familia yake. Hivyo leo hii Hamisa ameonyesha picha mbalimbali zikionyesha namna ambavyo amesherekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 8, miaka 7 imepita tayari. Utatambua namna gani ambavyo siku zinakwenda kwa kasi sana. Sasa leo hii Hamisa anasherekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wake, na sasa hivi Dylan anatimiza miaka 7. Sasa hapa chini kuna comments mbalimbali. Unajua Tanzania bwana ni watu ambao wana upendo sana, na hapa chini wote wameonyesha upendo mkubwa sana kwa mtoto huyo Dylan, na wengi sana wanasifia namna ambavyo Dylan alivyo handsome, namna ambavyo alivyo smart na vitu kama hivyo. Na ukiangalia vizuri kabisa hizi picha, Hamisa amevalia vazi jeupe na hapa chini mtoto wake pia amevalia vazi jeupe. Hii inamaanisha kwamba ni wako smart na vitu kama hivyo. Lakini unajua kwa baadhi ya watu ambao tayari wamepata bahati ya kukaa chini na kusikiliza namna ambavyo mtoto wa Hamisa anaongea, utatambua namna gani ambavyo mtoto huyu anaonekana ni kichwa kweli kweli. Mtoto huyu English ndio lugha ambayo mtoto wa Hamisa anaongea mara kwa mara. Kuna video mbalimbali ambazo Hamisa alikuwa anaziposti zikimuonesha yuko vacation yeye pamoja na mtoto wake huyo Diamond Platnumz, lakini ukisikiliza vizuri kabisa hizo video utatambua kwamba mtoto huyu anaongea sana lugha ya Kiingereza. Hili ni jambo ambalo kila mmoja na anampongeza sana Hamisa, na anasema kweli hapa Hamisa amejitahidi sana kutunza mtoto huyu, lakini pia amejitahidi sana kulea watoto wake katika malezi mazuri, malezi ambayo kila mzazi pengine anatamani aweze kulea watoto wake namna hiyo. Basi hapo chini tukutane na utaweza kuandika komenti yako yeyote kuhusiana na jambo hili la mtoto wa Hamisa kufanyiwa birthday nzuri kabisa, na pale chini wa Tanzania wamemkubali kweli mtoto huyu na kusema kweli Hamisa amekuza mtoto handsome, mtoto ambaye anajielewa na vitu kama hivyo. Huyu ni mmoja kati ya watoto ambao pengine wana muonekano mzuri sana kwa Tanzania hapa. Nikushukuru sana. Hapo chini utaandika komenti yako na utamuwish Dylan heri ya siku ya kuzaliwa na aweze kuenjoy kabisa siku hii ya birthday yake ambayo ilikuwa tarehe 8. Sasa kwa sababu tarehe 8 ilimkuta shule, sasa leo hii tarehe 11 Hamisa ameamua hapana, lazima nifanye sherehe kubwa kabisa ya mwanangu, na leo ni weekend na vitu kama hivyo, ndio maana ametupia picha hizi hapa. Basi nikushukuru sana kwa kuwa umetazama video hii. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel ya kupendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana rafiki yangu na nikutakia siku njema.